Kituo hicho cha afya ni miongoni mwa vituo 150 vinavyojengwa hapa nchini kupitia fedha za tozo za miamala. Na hapa mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Handeni Dr. Kanansia Mikaeli anaelezea majengo yatakayojengwa katika kituo hicho, huku ujenzi ukianza kwa majengo matatu muhimu.
Kituo hichi kitakapokamilika, tutakuwa na jengo la kuweza kuona wagonjwa wote wa nje, tutakuwa na jengo la kisasa la maabara, tutakuwa na jengo la kisasa la mionzi, tutakuwa na majengo na wodi za wanaume, wanawake, watoto, tutakuwa na jengo la akina mama kwa ajili ya kujifungulia.
Ndugu zetu wa Sindeni, kwa kujitokeza kwa wingi huu mnaonyesha namna ambavyo mna kiu kubwa ya huduma ya afya katika maeneo haya. Fedha hizi kama viongozi walivyosema zimetokana na tozo la simu. Tulikuwa tunapiga kelele tozo la simu, tumeona sasa faida ya tozo hili kupata kituo cha afya.
Mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini John Salwa anaelezea faida za tozo za miamala, huku akiwapongeza wananchi kwa kujitokeza kwa wingi katika kushiriki ujenzi wa kituo hicho cha afya.
Tozo hoye! Sasa tunaona matunda ya tozo yakiongozwa na jemadari wetu Mama Samia mwenye maono makubwa. Kwa hiyo tuna imani kwa jinsi mlivyojitokeza leo na tukaanza hii shughuli yetu, Mwenyezi Mungu ataiwekea baraka.
Sasa hivi mtu akikwambia tozo tunatozwa ni kubwa, mwambie sisi Sindeni tuna kituo cha afya kwa ajili ya tozo. Sawa eh? Mjenga nchi mwananchi.
Ni mwananchi.
Tusingoje kufanyiwa, tuna sisi tutoe kidogo ili tuione. Leo tunaona hela zetu za tozo. Uongo kweli? Kweli. Mama Samia oye!
Leo sisi tutapata kituo cha afya ambacho yeye ni msaada wake mkubwa sana. Tunamuunga mkono kama unavyoona. Tunachimba msingi, tumeleta mawe, tunaleta mchanga, tuko tayari kufanya kazi zote.
Mwanzoni wakati hatujaelewa hizi tozo tulikuwa tunajilaumu hizi zinakuwaje, lakini kwa leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana Mama Samia ametuwezesha. Kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya faida yetu. Tunashukuru hizi tozo zimetuletea mafanikio makubwa.